Unaposema unampenda Mungu, kuna mambo lazima uyaache kwenye maisha yako. Unaposema unampenda Mungu, kuna vitu lazima uviache kwenye maisha yako. Hivyo vitathibitisha how you love him, how you are presented before him, kwa sababu unampenda Mungu, kuna mambo umeamua kuyaacha, kuna aina ya maisha mabovu umeamua kuyaacha. Wengi wao wanampenda Mungu, lakini uzinzi bado wanao, uasherati bado wanao, uwivi bado wanao, uongo bado wanao, mambo yasiyofaa bado wanayo, lakini they said I love God, wanasema ninampenda Mungu. Mungu gani tunayempenda ikiwa kuna vitu hataki kuviacha? In this year 2026, mwaka wa neema na kibali, the year of grace and favor, ni lazima ukae vizuri na Mungu, uweke commitment yako na Mungu, ujilinde na kujitunza kwa ajili ya Mungu, ili utukufu wake, kibali, neema, baraka, afya viwe juu ya maisha yako. Don't be a poor man. Usiseme mimi ni mtu dhaifu, usiseme ni mnyonge, ni maskini, naomba Mungu ajibu. Mungu anajibu, lakini kuna aina ya vitu hujataka kuviacha. Ndio maana Mungu ajidhihirishi, ndio maana Mungu hafanyi, ndio maana Mungu hatendi. So if we need God to do something in our lives, we need to remove the darkness things, vitu vya gizani, vitu visivyofaa, unajisi, uzinzi, uasherati, tamaa, ukahaba, ulevi na mambo yanayofanania hayo, ni kuyaacha ili Mungu ajifunue. You need a favor, unahitaji kibali, you need a grace, unahitaji neema. I want to tell you, ondoa vitu vyote ambavyo vitakuzuia wewe kukua na kuongezeka.